Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chongolo ni gumzo CCM, barua yake ya kujiuzulu yaibua mjadala kila kona, huku makundi yakitajwa. Vita ya kusaka nafasi ya ukatibu mkuu yashika kasi. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na viongozi kadhaa wa CCM wakiwemo Bulembo, Dr. Nchimbi, Makala pamoja na Shigela. Gazeti hili limeandika mageuzi mashirika ya umma, ofisi ya msajili 143 idadi ya mashirika ambayo yamepotea kwenye orodha ya mchakato wa serikali mwaka 2022-2023 ikilinganishwa na mashirika 266 yaliyotoa mwaka 2019-2020. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kesi ya mauaji ya muuza madini Mtwara, korti yaonyeshwa picha ya marehemu Musa mifupa yake. Habari ni katika ukurasa wa 22. Kupata kachumbari lazima mkono uzame zaidi mfukoni. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sauti ya wanawake, msingi wa kuanzisha TAMWA. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbivu mbichi CCM kujulikana da leo, masikio macho ya Watanzania kuelekezwa kikao cha NEC kuongozwa na mwenyekiti Rais Samia, mitandao ya kijamii ya kueleza uzito wake. Habari katika ukurasa wa 4. Mashirika yasiyofanya vizuri kubanwa vikali. Habari katika ukurasa wa 4. Kanisa, Rais Samia anatenda haki. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania ishukuru TMA kwa uboreshaji wa mifumo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mkurugenzi wa uvuvi atumbuliwa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali ahidi kushirikiana na chuo cha mipango kungefanya bora zaidi. Habari katika ukurasa wa 8. Watu 20 wauawa shambulizi la Jumapili nchini Sierra Leone. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yazidi kuwatoa hofu wanahabari nchini. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukweli uongozi mpya CCM leo. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili likipambwa na picha ya katibu mkuu wa sasa wa CCM Daniel Chongolo, Abdalla Bulembo pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Moi yapoteza milioni 300 kila mwezi kisa msamaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. TAMWA yanyosha kidole kwa wahariri, mameneja ukatili vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mfuko wa uwekezaji kuchochea ukuaji mashirika ya umma. Habari katika ukurasa wa 3. Mkenda, ubora wa vyuo vikuu Afrika uimarishwe. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika UWT yatangaza itamkana Gekul kashfa ikithibitika. Habari katika ukurasa wa 2. Mtoto achomwa mikono madai ya kudokoa mboga. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe michezo umeandika Yanga Al Ahly wameshikilia heshima yetu. Habari katika ukurasa wa 24. Benchika aonye mastaa Simba. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Shamata awabana wataalamu wa kilimo, awaagiza warejeshe uzalishaji kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. THBUB yajitosa kuchunguza sakata la Gekul. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Majaliwa azitaka halmashauri kutenga fedha za miliki ya ardhi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bidhaa za bilioni 15 zasafirishwa, habari katika ukurasa wa pili. Watu 11 wafariki katika mgodi Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii leo ni kwa Chongolo hali si shwari, habari katika ukurasa wa pili. Zito Kigoma sasa tumechoka kuitwa Urundi, habari katika ukurasa wa 3. Hatima ya mashirika mizigo ya iva, habari katika ukurasa wa 4. Muuza utumbo asakwa kwa tuhuma za mauaji, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili Maoni limeandika rais wangu tusipuuze malipo kwenye elimu bure, habari katika ukurasa wa 11. Manyama Pauline Gekul na apate stahiki yake kwa mujibu wa sheria, habari katika ukurasa wa 10. Hii imeandikwa na Lienda. Pata nakala yako gazeti Demokrasia usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, sheria na sera zipitiwe upya, ni zile zilizopitwa na wakati, asema. Aipongeza TAMWA kwa utendaji kazi, habari katika ukurasa wa 3. Mchecho aeleza mapinduzi sheria uwekezaji wa umma, neema inakuja kwa mashirika ya umma, habari katika ukurasa wa 3. TAMWA yazindua utafiti kuhusu usalama wa wanahabari wanawake, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. China yavutiwa na uongozi wa Samia, yapongeza uhuru wa kutoa maoni amani, habari katika ukurasa wa 2. Ulega atumbua mkurugenzi wa uvuvi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. THBUB kuchunguza tuhuma za Gekul, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kuwa kivutio cha tiba utalii, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbivu na mbichi, mkutano mkuu CCM, maamuzi magumu Chama cha Mapinduzi kufanyika leo, sakata la Gekul, viongozi ngazi ya juu chamani matumbo joto, habari katika ukurasa wa habari katika ukurasa wa 3. Tamiko yabainisha faida ya kujiunga nao, yahimiza wafanyakazi migodi, nishati, ujenzi na sekta mbalimbali kujiunga, habari katika ukurasa wa 2. Melissa azindua msimu wa 5 Hello Mr. Right, ataja makubwa ya kufurahisha, habari katika ukurasa wa 4. Wakurugenzi halmashauri zote waagizwa kutenga fedha kuibeba sekta ya ardhi. Ulega acharuka, amtumbua mkurugenzi uvuvi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Jumatano ya leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uvuvi haramu wa mng'oa mkurugenzi, ni baada ya kushindwa kutekeleza mkakati wa kudhibiti uvuvi haramu ndani ya mwezi mmoja kama alivyoelekezwa na Waziri Ulega. Nafasi yake kujazwa na mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na ugani Profesa Mohamed Sheikh. Waziri Ulega akabidhi boti 11 zenye thamani ya bilioni 1.85 zilizotolewa na benki ya TADB kwa mkopo wavuvi wa Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maamuzi magumu ndani ya CCM leo, habari katika ukurasa wa 3. Msekwa ataka wataalamu watumike miradi ya serikali, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mageuzi makubwa sheria ya uwekezaji wa umma, mashirika sasa kunufaika, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumatano leo. Pata nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele. Nimewasikia kocha mpya aanza na mambo haya ya Simba, ahidi raha kwa mashabiki, wasaidizi wake nao vyuma. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Al Ahly hesabu kali, Mholanzi awafunda rekodi za ibeba kwa Mkapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika JKU yautaka ubingwa ZPL, hadithi ya majuto ya Salma, habari katika ukurasa wa 16. Ronaldo azua hofu Al Nassr, habari katika ukurasa wa 18. Arsenal yatibua dili la Ramsdale licha ya kukosa namba ya kudumu kikosi cha kwanza, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika TPL leo Jumatano ni Prisons vs Dodoma Jiji, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Sokoine.
Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi Al Ahly wagumu lakini tutakufa nao, kutua na msafara wa watu 50 kesho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi imeanza, BENCHIKA ataja nondo 3 Simba, adai ndizo zitakazowapa ubingwa msimu huu. Kuanza kazi na Jwaneng awataja Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo awakera wakamaria kwa kuchana mikeka. Kagere afafanua maneno yake kwenye jezi yake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi awapiga mkwara mastaa. Kompyuta yaipa ubingwa City United ya 8. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika BENCHIKA aonya mastaa Simba, ashikilia namba zao, ahidi mashabiki raha mfululu, asema yeye ni mpambanaji. Hivyo undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Yanga Al Ahly wameshikilia heshima yetu, habari katika ukurasa wa 23. Ronaldo amshawishi refa kupindua penati, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika mambo matatu BENCHIKA kufanya Simba, Simba Queens, Yanga Princess kuumana Januari 3, Twiga Stars ipo full kuivaa Togo, Man United kusuka kunyoa leo UEFA, Ronaldo amkosoa refa kumpa penati. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, michezo na burudani. Lakini pia gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika BENCHIKA awasili na wasaidizi wawili, Twiga Stars yajifua kuivaa Togo kufuzu AFCON, Jacinta afanya vizuri Future Face Global. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.